Tuangalie kuhusiana na swala zima la tunarudi katika eneo lako la chuo kikuu, na hii imeelezwa kuwa utoaji wa hamasa na njia bora za kujikimu maisha kwa wanafunzi wanaohitimu masomo ya sekondari kutachangia kukua kwa maendeleo yao ya nchi kwa ujumla. Je, kwa namna gani hamasa ikoje? Anaitwa Mohamed Mfaki, anakuja na taarifa kamili.
Akitoa pongezi kwa wanafunzi waliohitimu kidato cha sita skuli ya sekondari Mpendae, Luteni Kanali Saidi Ali Juma amesema wanafunzi wanapaswa kujiendeleza kwa kutafuta elimu mbalimbali zitakazowaletea maendeleo katika maisha yao na taifa lao, huku akiwasisitiza walimu kubuni mbinu bora zitakazoleta maendeleo chanya katika skuli yao.
Wanafunzi wa skuli hii kufaulu vizuri katika mitihani yao ya ndani pamoja na mitihani ya taifa. Ni tegemeo langu sifa hizi zitamfanya kuongeza bidii ili wanafunzi waliobaki pamoja na watakaojiunga na skuli hii kwa miaka ya mbele wawe wazuri kitaaluma, kitabia pamoja na kihulka, na hivyo kuzalisha wataalamu bora wenye nidhamu na utii wa nchi yao, serikali na jamii inayowazunguka.
Mwalimu mkuu wa skuli hiyo cha usiku Muhimu Pandu ameeleza kuwa wanafunzi wao wamekuwa wakiandaliwa kwa lengo la kuhimili mitihani ya taifa walioifanya hivi karibuni, na kusisitiza kuwa anaamini watafanya vizuri katika mitihani hiyo.
Tulikuwa tuna mahafali ya kidato cha sita ambao wanafunzi hawa waliingia hapa 21 na kutoka 22, kwa hiyo tunasema 21 22, ambao waliweza kufanya mitihani yao kwa vizuri na kwa utulivu. Wahitimu hawa tuliwaandaa katika kufanya mitihani yao hiyo. Kwanza tuliwajenga ujasiri na kuondosha woga na kuwataka watulie. Lakini la pili, tuliwaandaa katika kuwapa mitihani ya mara kwa mara. Kwani tukaamini mitihani ya mara kwa mara ndiyo inayojenga ujasiri na weledi na utulivu katika mitihani.
Akisoma risala kwa niaba ya wanafunzi wenzake, Ahmed Salum Simai amesema licha ya mafanikio waliyoyapata skulini hapo, lakini pia wanakabiliwa na changamoto ya vifaa kutokana na ongezeko la wanafunzi skulini hapo.
Changamoto kubwa tunazokabiliana nazo ni hizi zifuatazo. Moja, ongezeko la wanafunzi wanaodahiliwa katika skuli ya Mpendae linalopelekea baadhi ya miundombinu ya skuli kushindwa kuhimili ongezeko hilo. Mfano hai ni karo za skuli. Karo zetu hufurika mara kwa mara na kumimina maji taka katika maeneo jirani, na hivyo si tu kuziweka afya za walimu, wanafunzi na majirani zetu rehani, bali pia kusababisha migogoro baina ya skuli na majirani zetu.
Hivyo ni vifijo na nderemo vya wanafunzi wa skuli ya Mpendae wakisherehekea na wazazi wao, walimu wao pamoja na jamaa na marafiki. Skuli ya Mpendae imeanzishwa mnamo mwaka 2014 chini ya utawala wa Dr. Ali Mohamed Shein, rais mstaafu wa awamu ya saba wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambapo mgeni rasmi wa shughuli hii akiwaahidi zawadi mbalimbali wale wanafunzi ambao watafanya vizuri katika mitihani ya taifa waliofanya hivi karibuni ya kidato cha sita. Mimi ni Mohamed Faki, ZCTV Habari.
Naam, shukran Mohamed Mfaki na taarifa hiyo kuhusiana na mahafali ilikuwa Mambo yalikuwa ni yente.
Mahafali. Ah, balaa.
Hatari.
Watoto wametisha.
Naona mambo yalikuwa moto.
Moto moto.
Zaidi ni kwamba katika mahafali kuna vitu vingi vya kujifunza kupitia pale. Wewe ulienda kama ni mwandishi pale.
Naam.
Lakini zaidi umeshahudhuria mahafali nyingi. Mahafali yako ya mwisho, kitu gani ambacho uliondoka nacho kichwani na mpaka leo bado unacho kile kinakufanya kwamba hichi kwangu kitaendelea kwa tija? Nini?
Katika kitu ambacho nimeondoka nacho kipindi nimemaliza au nimegraduate katika level ya advance, kwamba viongozi wengi wanasisitiza wanafunzi watakapomaliza basi waweze kujishughulisha na mambo mbalimbali katika fursa mbalimbali. Fursa ziko nyingi, inategemea na level ya mtu. Kuna level nyingine ukifika au kuna wanasema kiwango cha elimu ukifika huwezi ukaajiriwa. Kwa mfano kama advance, huna cheti cha diploma wenyewe wanasema, au huna cheti ambacho wewe kimekupa professionalization wanasema. Kwa hiyo unaweza ukajikita katika mambo mbalimbali. Mfano katika ushoni unaweza ukaenda ukajisomea lugha tare, unaweza ukasomea. Kwa hiyo niliondoka kwamba nikimaliza hapa Basi nijishughulishe na mambo mengine, nisikae bure.
Asante.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nimejifunza katika graduation kimoja hicho.
Na mimi nimekuona umo katika kujifunza. Ni moja katika kitu ambacho kizuri sana. Hongera.
Ndio, asante sana.
Okay, anaitwa Mohamed Mfaki akitupa ufafanuzi kuhusiana na kile ambacho alichoondoka nacho pindi tu alipohudhuria katika mahafali nyingi ama hiyo ambayo yeye alikuwa na graduate kwa mwaka huo nyuma kwa miaka miwili mitatu. Tutapata mapumziko mafupi, mara tu baada hapo tutarejea tena hapa hapa. Tutakuwa na mtaalamu wetu kutoka Wizara ya Afya, naye atakuja kutupa tathmini ama kutupa zile takwimu za maradhi ya uviko ama COVID-19.